Hili la ratiba naomba niseme kabisa, maanake sitaki niseme uongo, kwa sababu mimi siku zote nasimamia katika kweli. Hili limetupita na nilikuweko mimi katika upangaji wa ratiba, japo niliondoka katikati, lakini ilikuwa ratiba inatusumbua mno. Tumekaa muda mrefu sana katika kwea na tukafikia mahali tukasema, oh, Yanga na viporo vingapi hivi? Basi hebu tuangalie jinsi ya kuvichomeka hivi viporo hivi vichezeke, mwisho wa siku tusije tukawa na viporo vingi. Kwa bahati mbaya sana ile imetupita. Unaona, ni kwamba tuliona tukasema ngoja baadaye tutaijua tutaichomeka wapi. Tukaendelea na upangaji mwingine mwingine mwingine, na unapokaa muda masaa mengi sana kupanga ratiba inasumbua. Mwisho tukaisahau ile, tukafikiria tuliipangia tarehe, lakini tukaisahau. Kwa hiyo hata mimi ili take by surprise, kwa sababu nilichokuja kuambia mbona Yanga wanakaa sana hapa, hatuchezi sisi tunacheza na nini. Kwenda kuipitia ile ratiba, nikaipitia na CEO wangu, tukajiridhisha kweli tulikosea. Na ukikosea unasema nini? Samahani, tumekosea. Kwa wale wote tuliowakwaza, tumeikosea hili. Sisi ni binadamu, tunafanya makosa, lakini kama tunataka tuhukumiwe kwa hilo.